Azungumze na manabii wake wakuu,
And tell him that when you go there,
na anawaambia kwamba ukienda pale nitafungua mbingu na mvua itakuja.
I will open heavens and the rain will come. Somebody clap to the Lord.
Mtu mpigie Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Why are we seeing all this?
Ni kwa nini tunaona haya yote?
All these things, they are happening that we may prepare,
Haya mambo yote yanatendeka ili ya kwamba tuweze kujiandaa,
that it may quicken our hearts
ili ya kwamba iweze kuharakisha mioyo yetu
and believe that for real the Messiah is coming.
na kuamini kwamba hakika yake Masihi anakuja.
The reason God is doing all these miracles,
Sababu kwayo Mungu anatenda miujiza hii yote ni kwa sababu ya siku moja.
it is because of one day. There is a day ahead of us, the day of rapture.
Kunayo siku hapa mbeleni mwetu, siku ya unyakuzi, siku ambapo kanisa litafungwa.
A day when the church will be closed. Somebody clap to the Lord.
Mtu mpige Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
I remember very well when the church age began,
Ninakumbuka vyema kabisa wa kwamba wakati majira ya kanisa yalipoanza,
when the Messiah opened the church age,
wakati Masihi alipofungua majira ya kanisa, katika siku aliyofufuka, na kisha akaenda kwa wanafunzi wake na akawaambia kwamba wangoje, ngojeni, ngojeni hapa
on the day he resurrected, and then he went to his disciples and told them to wait, wait here until you receive the power.
hadi mtakapopokea nguvu.
That power is the power that opened the church age
Nguvu hizo ndizo nguvu ambazo zilifungua majira ya kanisa pale Pentekoste.
at Pentecost. Somebody, the Bible is repeating itself.
Mtu, Biblia inajirudia yenyewe.
Read the Bible.
Someni Biblia, mtasikia watu wakisema
You will hear people say, but it is just 10 a.m.
ya kwamba ni saa 4 tu asubuhi,
and these people are speaking languages we hear.
na watu hao wanazungumza ndimi ambazo tunaelewa.
Are they brainwashed?
Je, wamechanganyikiwa?
Are they drunk of wine?
Je, wao ni walevi? Wamekunywa mvinyo?
Do you hear the same language?
Je, hamsikii lugha sawia?
The church age is coming to an end.
Majira ya kanisa inafika kikomo.
The Lord is now preparing this generation
Bwana sasa anaandaa kizazi hiki kwa ajili ya siku hiyo,
for that day so that you become heavenly focused.
ili ya kwamba tuweze kukua wa kulenga mbinguni.
You realize if you listen to the prophecies,
Unatambua, ukisikiliza nabii, kama ulisikiliza hizo nabii,
if kama ulisikiliza, if you listened to the prophecies
kama ulisikiliza hizo maunabii kabla ya utimilizo,
before the fulfillment, and then you are there at America, the way me, I was now in America there.
alafu sasa uko pale Amerika kama jinsi mimi nilivyokuwa pale Amerika kukinyesha, ghafla bin vu
All of a sudden, you look at what is happening
utaangalia kile ambacho kinatendeka
and you remember the prophecy and you see the fulfillment.
na unakumbuka unabii na unaona hitimisho.
There is nothing you can ever do other than heaven. You focus in heaven.
Hakuna jambo lingine lolote ambalo unaweza kufanya ila kulenga tu mbinguni.
The problem with this generation, they don't even listen to those prophecies.
Shida na kizazi hiki ya kwamba hata hawasikilize nabii hizo,
They scroll on their YouTube as they go.
wanakuaruza tu kwa YouTube wakienda, wanaperuzi tu wakienda.
They scroll as they go. Now, when the fulfillment comes,
Wakati utimilizo inapokuja,
they use their flesh
wanatumia mwili wao, miili yao kuweza kufikiria,
to reason out. And then they miss out on their hour of visitation.
na kisha wanakosa saa yao ya mtembeleo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This visitation, they are telling us one thing, that soon we are going to give an account.
Mitembeleo hii yanatuambia jambo moja, ya kwamba hivi karibuni tunaenda kututatoa hesabu.
Now listen to this.
Sasa sikiliza hii.
If you're listening, wave at me like this.
Iwapo unasikiliza nipungie mkono namna hii.
I now want us to be serious on this.
Sasa ninataka tuweze kukua kumaanisha sana kwa hii.
These things that you have watched,
Mambo haya ambayo tumeshuhudia,
we are going to give an account.
tunaenda kutoa hesabu.
One day, the Lord will ask you that I raised cripples in Kenya.
Siku moja Bwana atakuuliza ya kwamba niliwainua viwete Kenya.
A madman from Kuria Mabera
Mtu mwenda wazimu kutoka Kuria Mabera aliponywa, na ukaona makafuli, ukaiona kwenye Twitter, Ukaiona kwenye YouTube.
was healed, and you saw the padlocks. You saw it on Twitter. You saw it on YouTube. What did you do with that?
Je, ulifanya nini na hiyo?
The Lord will put us to account
Bwana atatufanya tutoe hesabu
that I healed HIV AIDS in Kenya.
ya kwamba niliponya virusi vya ukimwi Kenya.
You saw the CCC number.
Uliona ile nambari ya CCC.
The doctor stepped forward
Madaktari wakajitokeza na kukanyaga mbele na wakaweza kuthibitisha ya kwamba hawa watu wameponywa.
and they confirmed that these people are healed. It was on Twitter.
Ilikuwa kwenye Twitter, ilikuwa kwa Facebook, ilikuwa kwa YouTube.
It was on Facebook. It was on YouTube. In your news, Kenya Citizen,
Katika taarifa zenyu Kenya Citizen, mlisikia hata viongozi wenu.
you had even your leaders. The Lord will ask you, what did you do with that miracle?
Bwana atakuuliza ulifanya nini na miujiza hiyo?
I heard there's a day of giving an account.
Nilisikia ya kwamba kunayo siku ya kutoa hesabu.
The Lord will ask us that when he gave us these miracles, these miracles were supposed to help us repent.
Bwana atatuuliza ya kwamba alipotupa miujiza hii, miujiza hii ilipaswa kutusaidia tuweze kutubu.
If you are a man here,
Iwapo wewe ni mwanaume hapa, umeoa
you are married, and you're still having a mpango wa kando, and you come to church, and you are planning to go and meet a mpango wa kando,
na bado uko na mpango wa kando na unakuja kanisani na unajipanga kwenda kukutana na mpango wa kando, Bwana sasa anakuambia
the Lord is now telling you, time for repentance is now.
ya kwamba wakati wa toba ni sasa.
You cannot see HIV healed and you're still going for a mpango account.
Hauwezi ukaona virusi vya ukimwi vimeponywa na bado unaendelea tu kwenda kwa mpango wa kando.
Whether you are a man or a woman,
Uwe mwanamke au mwanaume,
you cannot see the miracles of God and still continue in sin.
hauwezi ukaona miujiza ya Bwana na uendelee katika dhambi.
What we have just watched is calling for repentance.
Kile ambacho tumeangalia tu inaitia toba,
So that if yesterday I slept with a man who is not my husband,
ili ya kwamba kama hapo jana nililala na mwanaume ambaye sio mume wangu, kianzia leo kamwe katu sitafanya hivyo, kwa sababu toba, pindi tu unapotubu haurudi tena kwa dhambi hiyo.
starting today, never again. Because repentance, once you repent, you don't go back to that sin. If you're getting me, raise up your hand.
Iwapo unanipata, nyosha mkono wako juu.
If you are getting the point, raise up your hand.
Iwapo unapata hiyo hoja, inua mkono wako juu na unainua kwa Bwana.
And you are raising it to the Lord. We shall give an account.
Tutatoa hesabu.
A time is coming when God will judge all who are sinners.
Wakati unakuja ambapo Mungu atawahukumu wote ambao ni watenda dhambi, kwa sababu dhambi inazo athari.
Because sin, it has consequences. When you lie a bit,
Unapodanganya kidogo tu, unafikiria kwamba unadanganya.
you think you are lying. The consequences of lies, they are deadly.
Athari za kudanganya ni za kufisha mno
It's eternal fire.
katika moto wa milele.
Huruma, let us wake up.
Huruma, wacha tuamke.
This discussion you see here,
Majadiliano haya ambayo mnaona hapa sio movie,
it is not a movie. See a movie, it's not a movie.
sio filamu.
Separate from sin.
Jitenge kutoka kwa dhambi.
The consequences of sin are very serious before the Lord.
Athari za dhambi ni za kumaanisha sana mbele za Bwana.
When Israel was told
Wakati Waisraeli walipofundishwa kumwabudu Mungu peke yake na kufuata maagizo ya Mungu, unajua walifikiria ya kwamba oh, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema na kila wakati,
to only worship God and follow the instructions of God, they thought, God is good, God is good, and all the time. And they went ahead and sinned against the Lord.
na wakasonga mbele na kutenda dhambi dhidi ya Bwana, na wakafikiria ya kwamba ni jambo kidogo tu,
And they thought, it's a small thing. God will just take us to exile,
Mungu atatupeleka tu umatekani na kisha tutarudi na tutakuwa huru.
and then we'll come back and we'll be free. But look now.
Lakini tazama sasa,
Ever since Israel, they rejected God.
tangia wakati wa Israeli walimkataa Mungu
Up to now,
hadi sasa kamwe katu hawajawahi kuona amani.
they have never seen peace. How many years are those?
Ni miaka mingapi hiyo?
When you think it's a small, nilikuwa tu na demu fulani, a small sin.
Ukifikiria kwamba hani kidogo nilikuwa tu na dem fulani, ni dhambi kidogo.
The consequences of sin are deadly.
Athari za dhambi ni za kufisha kweli kweli.
One of us was telling me the consequences of taking beer
Mmoja wetu alikuwa akiniambia ya kwamba zile athari za kukunywa bia na madawa ya kulevya na kukula hivyo vitu vichungu,
and drugs and eating those hot things. They thought they were in raha.
walifikiria kwamba walikuwa katika raha.
In fact, you could not even talk to him. You could not.
Hata hivyo haungeweza kumwambia chochote, haungeweza kumshauri kivyovyote, kwa sababu wanajihisi kana kwamba wanajua.
You could not advise them because they feel they know. But that small beer you take,
Lakini hiyo bia kidogo tu ambayo unaikunywa,
the day it will throw you down.
siku ambapo itakurusha chini,
There are consequences of sin.
kunazo athari za dhambi.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't joke with sin.
Usifanye mizaha na dhambi.
Don't joke with sin. What we have watched here,
Usifanye mizaha na dhambi, manake kile ambacho tumeshuhudia hapa,
God essentially is telling us, please, here is a red flag.
kimsingi Mungu anatuambia kwamba hapa tafadhali kunayo beramu nyekundu.
Don't touch sin.
Usiguze dhambi,
Whether the condition is tough,
hata kama hali ni ngumu namna gani,
no matter the circumstances surrounding you.
hata kama masuala ambayo yanakuzingira yakoje.
I know somebody can say, I'm a widow.
Ninajua kwamba mtu anaweza kusema kwamba mimi ni mjane,
I wanted a man who can pay for me rent.
nilitaka mwanamume ambaye angeweza kunilipia nyumba,
Another one to do for me my hair.
mwingine aweze kunitengezea nywele zangu,
Another one to do for me pedicure.
mwingine anifanyie mapambo.
Whether you are a widow or married,
Uwe mjane ama umeolewa,
sexual sin is,
dhambi ya usherati ni dhambi ya usherati, ni dhambi.
it is. Huruma, listen.
Huruma, sikiliza,
God is not joking with us.
Mungu hafanyi mizaha nasi.
He has come to wake up and shake this church.
Amekuja kutuamsha na kulitikisa kanisa hili, hata kama hali gani.
No matter the circumstances. Oh, I'm a single mother.
Oh, mimi ni mama mseja, Mungu ataelewa.
God will understand. Let me tell you today, God will never understand sin.
Hebu nikwambie leo ya kwamba kamwe katu Mungu hatawahi kuelewa dhambi.
God will never understand sin.
Mungu hatawahi kuelewa dhambi.
If you persistently go into that sin,
Iwapo utaenda katika hiyo dhambi kwa kuendelea,
he says, is it in the book of Romans chapter 1?
anasema kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza
That he will give you over.
ya kwamba atakuacha, atakuacha.
Let me read it for you.
Wacha nikusomee kwenye kitabu cha Warumi mlango ni wa kwanza, ili ya kwamba uweze kuelewa.
In the book of Romans chapter 1. So that you understand, much as God is good, a time comes when we can give up on you.
Hata kama Mungu ni mwema, wakati unawadia mahali ambapo anaweza akakuacha, anaweza akakuacha.
He can give up on you. The book of Romans
Kitabu ni cha Warumi
chapter 1 verse 21.
mlango wa kwanza mstari wake ni wa 21.
Romans chapter 1 verse 21.
Warumi mlango wa kwanza mstari wake ni wa 21.
For although they knew God, they neither glorified him as God nor gave thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened.
Kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali fikira zao zimekuwa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza.
They knew nobody can heal HIV.
Walijua ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuponya virusi vya ukimwi.
The doctors have stepped forward to confirm there is no cure.
Madaktari wamekanyaga mbele na kuthibitisha ya kwamba hakuna tiba, ya kwamba hakuna tiba.
That there is no cure. And then, when God heals, they know that that is God who has healed.
Na kisha wakati Mungu anapoponya, wanajua ya kwamba hule ni Mungu ambaye ameponya.
And then they fail to worship God.
Na kisha wanakosa kumwabudu Mungu, wanakosa.
They failed. Although they claim to be wise,
Ingawa wanajidai kukuwa wenye hekima, wakawa wajinga.
they become fools. They did not glorify God. They did not thank him.
Hawakumtukuza Mungu, hawakumshukuru.
Instead, their darkened heart,
Badala yake wametiwa giza mioyoni mwao, mioyo yao ikatiwa giza.
their hearts were darkened. This is the Of entering into blackmail. You see people blackmailing the miracles of God.
Hii ndiyo hatari ya kuingia katika kupaka tope ambako unaona watu wakipaka matope miujiza ya Bwana.
Be careful.
Iweni makini.
The Lord is not joking with nations.
Bwana hafanyi mizaha na mataifa.
He knows that once he heals, everybody knows that this is God.
Anajua ya kwamba punde tu anapoponya, kila mtu anajua ya kwamba huyo ni Mungu.
And so we are supposed to worship him.
Na hivyo basi tunapaswa kumwabudu yeye.
What Kenya would have done,
Kile ambacho Kenya walistahili kufanya,
would have called for an holiday.
wangeliitisha siku ya likizo.
A holiday, the entire nation,
Siku ya likizo Kenya taifa lote mzima kuweza kumwabudu Mungu wa Eliya kwa sababu ameponya virusi vya ukimwi.
to worship the God of Elijah because he has healed HIV AIDS. Hallelujah.
Haleluya!
Let me caution the children of Christ.
Wacha niwaonye watoto wa Kristo
Don't buy into the blackmail the devil is bringing right now.
ya kwamba usijiingize katika kupaka tope ambapo shetani analeta sasa hivi,
Because there are consequences of sin.
kwa sababu kunazo athari za dhambi, na hii ni ya kufisha sana,
And this one is deadly because you are not blackmailing man.
kwa sababu haumpaki tope mwanadamu, unampaka tope Mungu,
You are blackmailing God. You are blackmailing the blood of Jesus and the cross of Jesus.
unapaka tope damu ya Yesu na msalaba wake Yesu.
Verse 24.
Mstari wa 24.
Therefore, God gave them over in the sinful desires of their hearts to sexual impurity for degrading their bodies with one another.
Kwa hiyo Mungu akawaacha wazifuate tamaa mbaya za mioyo yao katika uasherati, hata wakavunjiana heshima miili yao wao kwa wao.
When you don't honor God, after seeing this miracle, the Bible tells me a time comes, God will give you over.
Ukikosa kumtii Mungu baada ya kuona miujiza hii, Biblia yaniambia ya kwamba wakati unawadia Mungu atakuacha.
You wanted to be a sinner.
Ulitaka kukuwa mwenye dhambi,
Now he gives you over to your sinful desires.
sasa anakuachilia katika tamaa zako za kidhambi.
Your heart will never ever see anything good.
Moyo wako kamwe katu hautawahi ona chochote kizuri.
Verse 26.
Mstari wa 26.
Because of this, God gave them over to shameful lusts.
Kwa sababu hii Mungu aliwaacha wavunjiane heshima
To their shameful lusts.
kwa kufuata tamaa zao za aibu.
Even their women exchanged natural sexual relations for unnatural ones.
Hata wanawake wao wakabadili matumizi ya asili ya miili yao kwa kuitumia isivyokusudiwa.
When they did not value the miracles of God,
Walipokosa kudhamini miujiza ya Bwana,
even a natural thing that mwanaume should marry a man, a man should marry a woman.
hata jambo la asili tu ya kwamba mwanamume anastahili kumuoa mwanamke,
At right now, they cannot even understand.
sasa hivi hata hawawezi wakaelewa
At a man wants to marry a man,
ya kwamba mwanaume sasa anataka kuoa mwanaume,
and a woman wants to marry a woman.
naye mwanamke anataka aoe mwanamke.
It is dangerous when you pretend that you have not seen the miracles of God.
Ni hatari sana ukijifanya ya kwamba haujaona miujiza ya Bwana.
It is very dangerous to fall in the hands of the Lord judging you.
Ni ya hatari sana kuanguka mikononi mwa Bwana akikuhukumu.
Hallelujah.
Haleluya!
It is not a movie.
Siyo filamu.
What we have watched here,
Kile ambacho tumetazama hapa
it has eternal consequences.
inazo athari za milele.
And that's why I want to encourage the church in Huruma.
Na hiyo ndio sababu nataka nilihimize kanisa la Huruma ya kwamba iweni upande wa Mungu.
Be on the side of God. When you see the miracles of God, just worship God.
Unapoona miujiza ya Mungu, wewe mwabudu Mungu tu, wewe kuwa tu upande wake.
Just be on his side. Now take repentance.
Na sasa uweze kuchukua toba,
Because you are told by the mega prophets this morning,
kwa sababu tuliambiwa na manabii wakuu sana wa Bwana asubuhi ya leo
repentance becomes the center of everything.
ya kwamba toba inafanyika kukua shina la kila kitu.
You cannot say you go to church
Hauwezi ukasema ya kwamba unaenda kanisani
and you have ignored repentance.
na umepuuzilia toba.
I want to address our listeners and our viewers.
Nataka nizungumze na watazamaji na wasikilizaji wetu
You cannot say that you go to church.
ya kwamba hauwezi ukasema unaenda kanisani,
You cannot call yourself a Christian
hauwezi ukajiita Kristo
and you ignore repentance.
na unapuuza toba.
What we have watched, what you saw in Menengai 8, is pulling everybody into repentance.
Kile ambacho tumetazama, kile ambacho uliona Menengai ya 8 inavuta kila mmoja katika toba, kwa sababu toba
Because repentance, it is at the center of preparation.
iko katikati ya maandalizi.
This avalanche of healing,
Hii miujiza mingi sana,
God is calling you.
Mungu anakuitia
You is watching us today.
wewe ambaye unatutazama leo.
God is now calling you.
Mungu sasa anakuitia, chunguza moyo wako.
Check in your heart. What is this that you have not repented on?
Ni nini hiki ambacho haujatubia?
Is it masturbation?
Je, ni kupiga punyeto ambapo unaifanya kwa siri na unafikiria kwamba hakuna mtu anaona, ili hali kunaye muumbaji?
That you silently do it and you think nobody sees? Yet there is a creator. He tells John, the Revelator, write these letters to the seven churches.
Anamwambia Yohana yule mfunuaji ya kwamba andika barua hizi kwa makanisa 7.
I know your deeds.
Ninayajua matendo yako.
The Lord is now telling the church, I know your deeds.
Bwana sasa analiambia kanisa ya kwamba nayajua matendo yako.
If you're there, lift up your hands.
Iwapo uko pale, inua mkono wako juu.
We want to get into serious things now.
Tunataka tuingie katika mambo ya kumaanisha sasa hivi, kwa sababu kile ambacho tumeangalia hatuwezi tukasalia sawia,
Because what we have watched, we cannot remain the same. We cannot go back into blackmail.
hatuwezi tukarudi tena kwa kupaka tope, kwa sababu iwapo niliona miujiza hii
Because if I watch these miracles and tomorrow you find me in corruption,
na kesho unipate katika ufisadi, mahali katika ofisi ambazo tunaenda,
in the offices we go to, that is the biggest blackmail.
hiyo ndiyo kupaka tope kubwa sana.
Hallelujah.
Haleluya!
The miracles we have seen should bring us into repentance.
Miujiza ambayo tumeiona inastahili kutuleta katika toba.
God is now calling on a generation to embrace repentance, because soon he is going to judge sin.
Mungu sasa anakiitia kizazi waweze kukumbatia toba, kwa sababu hivi karibuni anaenda kuhukumu dhambi.
God had judged sins before,
Mungu alihukumu dhambi hapo awali,
and he is soon coming to judge sin,
na hivi karibuni anakuja tena kuhukumu dhambi,
because he's now going to redeem those who have embraced repentance.
kwa sababu sasa anaenda kuwakomboa wale ambao wamekumbatia toba.
I want to finish by saying,
Nataka nimalize kwa kusema ya kwamba umilele ni muda mrefu sana.
eternity is very long. You cannot joke with your eternity.
Hauwezi ukafanya mzaha na umilele wako.
You cannot fanya kamare. You cannot do pata potea
Hauwezi ukapiga kamari na pata potea na wokovu wako.
with your salvation. Salvation is individual.
Wokovu ni wa mtu binafsi.
Preparedness is individual.
Kujiandaa ni ya mtu binafsi.
You cannot share preparedness with your husband.
Hauwezi ukashiriki kujiandaa na mme wako.
Ensure you are ready.
Hakikisha ya kwamba kama mtu binafsi uko tayari,
As a person, you are ready. You are preparing.
unajiandaa.
How prepared are you?
Je, umejiandaa namna gani?
What will you tell God?
Ni nini utamwambia Bwana?
That you went to a church?
Ya kwamba ulienda kanisani?
I know you are a visitor.
Ninajua kwamba wewe ni mgeni, ilikuwa mara yako ya kwanza, lakini uliona
It was your first time, but you saw a madman chained,
mtu mwenda wazimu akiwa amebadilishwa, akiwa amefungwa na minyororo, akiwa amefungwa na kafuli, anaingia mkutanoni akiwa amefungwa, na anaondoka mkutanoni akiwa kawaida na akiwa timamu kabisa, akifanya kazi zake za nyumba.
chained, amefungwa minyororo, with a padlock on it. He enters the meeting, chained, and he leaves the meeting no more and very sane, doing his house chores. Rise up on your feet.
Inuka miguuni pako.
I want us to talk to our hearts.
Nataka tuweze kuzungumza na mioyo yetu.
The Lord has shown us the ultimate power.
Bwana ametuonyesha zile nguvu za kilele, nguvu za kilele.
The ultimate power. The Lord has given us his blood.
Bwana ametupa damu yake, msalaba wa Yesu.
The cross of Jesus. What is this that is still eating you up?
Ni nini hichi ambacho kinakula moyo wako?
You came from Menengai and you're still in the same sin.
Ulitoka Menengai na unaendelea tu katika dhambi hiyo.
I want you to run here.
Nataka uweze kukimbia kuja hapa.
We want to repent.
Tunataka kutubu.
The Lord said, this is a call to repentance.
Bwana anasema ya kwamba huu ni mwito wa toba, na anaitia kizazi Sasa kiweza kuingia katika toba.
And he's calling on a generation now to Repentance. Confess your sin.
Uungame dhambi zako.
Come out of your sin.
Utoke katika dhambi zako.
If you are there, run.
Iwapo uko pale, kimbia.
Just come.
Wewe kuja tu.
The Lord is calling on our people to repent.
Bwana anamwitia mtu aweze kutubu, ageuke toka kwa dhambi.
Turn away from sin. He says, if you say you are not a sinner, you are a liar.
Anasema ya kwamba iwapo utasema wewe si mtenda dhambi, wewe ni mwongo, unajidanganya mwenyewe.
You are lying to yourself. If you say you are holy, until you are holy, you are a liar.
Ukisema kwamba wewe ni mtakatifu, ya kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni mwongo.
The Lord is saying, a time of repentance to all people, every generation, it is now.
Bwana anasema ya kwamba wakati wa toba kwa watu wote, kila kizazi, Ni sasa.
It doesn't matter the circumstances.
Haijalishi hali,
It doesn't matter what you are going through.
haijalishi unachokipitia.
Run.
Kimbia.
The Lord is calling on you to bring a cry, to bring a repentance, to tell the Lord, I have seen your power.
Bwana anakuitia uweze kuleta kilio, uweze kuleta toba, umwambie Bwana ya kwamba nimeona nguvu zako, nimeona mamlaka yako,
I have seen your authority. Yet I've been lusting at women.
ili hali ninawatamani wanawake kingono, ninawatamani wanaume kingono.
I've been lusting at men. I repent to you, my Lord.
Ninatubu kwako leo Bwana.
I plead for mercy.